MCL Digital.
Kamati ya ulinzi na usalama ya serikali ya mtaa Madaganya kata ya Mindu amelazimika kuwatawanya wananchi kwa takriban dakika 40 huku wakiwacharaza bakora baadhi yao katika harakati za kuwazuia wasivamie lori la tenki la mafuta ambalo limepinduka baada ya kutokea ajali alfajiri ya leo katika barabara kuu ya Morogoro-Iringa mkoani hapo. Akizungumza na MCL Digital, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Madaganya Ahmed Disembe amesema kuwa kamati ya ulinzi na usalama ilazimika kufanya kazi ya ziada ya kuwatawanya wananchi ambao baadhi yao walishika madumu tupu ili kufungua koki kukinga mafuta.
Lakini chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa gari la mahindi kutoka Makambako kwenda Iringa alikuwa amesinzia na kuvamia gari la mafuta. Wapo wananchi ambao walikuja kushangaa, tukalazimika kama serikali ya mtaa kwa funzo tulilopata kwenye ajali iliyotokea Msamvu kuwafukuza wananchi kwa kutumia nguvu zaidi ya dakika 40 na tulifanikiwa. Na wapo tuliwapa elimu ili wasogelee gari tena na hawakusogelea. Ugumu tuliupata kwa sababu wananchi walijitengenezea mazingira ya kupata kama ajira, hasa wananchi wa mitaa jirani waliokuja na mapikipiki kuvamia kama walivyofanya Msamvu. Lakini tulitumia nguvu kubwa kubwa zaidi mpaka kutumia fimbo kwa baadhi hapo kwa chalaza ili waondoke. Kazi kubwa, lakini tunashukuru zaidi walipokuja polisi, ugumu ule ulipungua baada ya kuona polisi wamekuja na vifaa maalum kwa ajili ya kuzuia fujo, wakaondoka na kuacha eneo likiwa salama.
Dereva wa lori la mafuta aina Scania Amri Hamidu Juma amesema kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya dereva mwenzake kumfuata upande wake, hali iliyopelekea gari yake kupinduka.
Mimi binafsi niliwapa tahadhari, jamani, naomba mtu yoyote asisogee kwenye hii gari, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kusogea kwenye hii gari, kwa sababu kama vile mnavyoona ilikuwa inatoa moshi, kwa sababu ilivyodondoka mafuta mengine yalimwagikia kwenye exhaust yale yaliyokuwa yamemwagika, ukawa unatoka moshi. Kwa hiyo inabidi nizuie watu, kwa sababu tulikuwa hatujui tukio litaloendelea ni na wao wakahofia, na kwa sababu ilishatokea tukio kama hili kabla eneo hili la Morogoro, kwa hiyo walishakuwa wanajua kitu gani kitachoendelea kuisogelea hii gari zaidi. Kwa hiyo waliamua kukaa mbali na kila mtu kuogopa kusogelea ndani ya karibu na ajali.
Mmoja wa walinzi wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa Madaganya kata ya Mindu Abdul Sembe amewakumbusha wananchi wenye nia ya kufungua koki ili wakinge mafuta kwa kukumbushia tukio la Msamvu ambalo lilipelekea watu zaidi ya 100 kupoteza maisha Agasti 8 mwaka jana.
Tulivyowaambia tu kwamba kweli jamani, mmekuja mnataka mafuta, lakini mnalikumbuka lile zoezi lililofanyika Msamvu? Wakakumbuka, nadhani kama walijisahau, kila mtu na madumu walirudi nyumbani. Ajali ya Msamvu ndugu zetu walikufa wengi, na serikali pamoja na polisi wakawa wanatupa somo wananchi kwamba tusipende kukimbilia magari ya mafuta yanapopata ajali barabarani.
Akizungumza na MCL Digital, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa akieleza mazingira ya ajali hiyo.
Magari haya baada ya kufika eneo la Mindu yaligongana uso kwa uso kusababisha yote kuangukia upande wa kulia mwa barabara hii katika uelekeo wa kwenda mkoa wa Morogoro, mjini Morogoro. Sasa baada ya ajali hii magari yote kama nilivyosema yaliangukia pembeni, huku ile gari la mafuta aina ya diesel mafuta yalianza kuchuruzika na magari ile ilikuwa imebeba kiasi kikubwa cha mahindi, kiasi kingine cha mahindi kilianza kumwagika chini kutoka kwenye magunia. Lakini mara moja kwenye eneo hili mwenyekiti wa serikali ya kijiji alifika na kuanza kuwatawanya wananchi ambao walikuwa wamekusanyika kwa kiasi kikubwa wakijongea kwenye hili eneo kwa malengo tofauti tofauti.
Subscribe MCL Digital.